Asante sana. How are you?
Fine, mami. Kuna watu wanahisi ama wanasema ni kiki. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hili?
Hapana, kwanza sio kiki, it's very true. Na I decided to do it because it is very true and it's something that I wanted to do kwa muda mrefu sana. Kuacha. Ehe, na reason ni chuki.
Ehe, za kivipi?
Chuki zisizokuwa na msingi za baadhi ya watu, na ni chuki ambazo zilianza from the moment me I was there. And the reason was mi toka nimefika pale tayari kuna watu waliniona ni threat kwa sababu it was all about Diva, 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 wao wakawa hawazungumziwi, ile kuandikwa na media, kuandikwa na nini, kuandikwa hivi, the trending, the way I trend kwa ni kero. Sasa mimi ndo nimezaliwa hivyo kutrend. Hata nilipokuwa nafanya kazi sehemu ya kwanza, nilikuwa na trend, hawakuwa wanakasirika with me trending because I was just part of the family and I was very supported there.
Ni kweli.
Ndio maana hata nimeondoka hujawahi kusikia hizi kelele. So mi niliona kuna chuki ya muda mrefu sana. The reason why nilikuwa nabaki ni kwa sababu ya Nasibu mwenyewe alikuwa akinitia moyo na Zuhura Zuchu ndo alikuwa akinitia moyo kipindi hicho, ndo nikawa nabaki. Na there is a day Zuchu aliniambia, everything you are receiving there unapata, wanakuwa tatu, wanakufanyia hivi, wanakufanya hivi, ni kwa sababu wanataka ususe uondoke wenzio.
Oh.
Yani hiyo ndo the reason wanafanya hivyo, wanataka ususe uondoke. Na wao wengi wao walikuwa wanafikiri mimi am being favored, yani labda nalipiwa nyumba, napewa hiki, napewa hiki, wakati mimi everything ambayo nilikuwa na receive, it was part of the contract. Kwa hiyo sasa ilinilazimu kuishi with all the hate. Wanasema marehemu ongelewi vibaya, lakini naomba watu hao waingie mtandaoni YouTube, waende wakaangalia vitu ambavyo walikuwa wakinifanyia. Kwa hiyo mimi I was just on TikTok, na TikTok watu wengi baada ya kuacha kazi wananifollow, wakanifollow wakaniambieje, the down memory lane, mazuri yapi unayakumbuka, mabaya, yani the challenge and everything ambayo utakumbuka. Nikasema hivi, mazuri ambayo nakumbuka is the love ambayo nilipata from my boss. He is the best boss on earth. Ni bosi bora kupitiliza kwa upande wangu, kwa sababu nilikuwa nikifanya I receive what I want, napata ninachotaka. But challenge niliyokuwa nakutana nayo ni watu kuniongelea vibaya wakitumia show zao ili kupandisha vipindi vyao, na kila nilipokataa kuongelewa vibaya nilikuwa nachambwa. Yani ataingia kwenye show yake atanichamba, na kama kuna mtu anabisha ende YouTube akaona. Kwa vile vitu vilikuwa vinanikwaza. Kwa nini? Kwa sababu to me she was a sister. Nilikuwa namweleza mambo yangu, nalalamika kwake nikiwa na matatizo, namwambia, ananishauri as a sister. But most of the secret zilikuwa zinatoka nje kupitia kwa Mange. So the minute alipofariki na Mange alipoweka wazi, then I knew alikuwa akiniataki, akinifanyia nini, akinifanyia nini, kwa sababu ambazo yeye anazijua, lakini kaja kugundua she was a snake the moment amefariki. Lakini sijabeba ile chuki kwa sababu kwenye msiba wake, licha ya kwamba niliambiwa sikwenda, lakini nilienda nyumbani kwao. Nilikuwepo msikitini Maamu Rupanga, na nilikuwepo hadi makaburini Kisutu. Nilienda na rafiki yangu anaitwa Janel kipindi hicho. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ambavyo everything that was being told kwenye society, it was a lie. Na the sad part is watu waliniona, lakini walishindwa kusema Diva was here, wakawa wanaendeleza ile chuki. Umeona, sidhani kama kuna mtu anaweza kufanya kazi sehemu ambayo there is a lot of hate and envy. Yani kuna chuki kubwa na wivu mkubwa, na watu hao wanavyokujua wewe ulivyo, fanya kazi zako, ondoka. Na that is what I was trying to do. Nikimaliza kazi zangu mimi naondoka. Kwa mimi nilikuwa na familia yangu ambao ni watu wa usiku. I treated them very nice to the point ambao pia wengine nikaambiwa na mahusiano nao na mahusiano nao, kwa sababu to me I'm very kind. If I have something I can give. Yani bora mimi nisiwe nacho nikupe wewe ufanye. Lakini sasa still mchana watu ambao sionani nao wakawa wanafanya a lot of hate, and the minute that nilikuwa naona brand yangu inakuwa damaged, inaharibiwa, nilikuwa napiga sana kelele kwenye mtandao. Kwa nini nilikuwa napiga kelele kwenye mtandao? Kwa sababu watu wao pia walitumia mitandao, radio and TV. Kwa hiyo nilitumia the same platform, mtandao, radio and TV, kuhakikisha naisafisha brand yangu. I remember kipindi nimeolewa na yule chizi, yule kaka ananiongelea kila siku a move on yule, walikuwa wanamtumia hadi yule na yule naye alihusika kuuza baadhi ya stori zangu kwa Mange indirect. Anakuja anajiigiza.
Zisha nyumbani, akitoka hapo na marafiki zake na ndugu zake wanauza story, anapewa hela, ana survive. Kwa the minute ilivyokuja kugundua hii game, nikagundua watu wote waliokuwa wananizunguka walinitumia kibiashara.
Sasa
From there sikupenda, kwa nikaanza ku keep my distance, nikawa mbali na watu wengi sana na nikawa mkali. Unapokuwa mkali au nilipokuwa mkali kujidefend myself, nilikuwa naonekana nagombana na nani? Na wafanyakazi wenzangu, wakati wao ndo walinianza, wao ndo walikuwa wananiongelea.
Wafanyakazi.
Mi sina muda wa kuongelea, mi nilikuwa pale nimeenda pale kufanya kazi, sio kuongelea watu au kuchambana. Lakini wao walitumia vipindi vyao kukataa kuongelewa na kusema sitaki. Wao walichofanya walisema nagombana. Kwa hiyo mi nimefika pale nikiwa kama threat, walinichukulia threat na walinichukulia kama mpinzani wao, badala ya kwamba mi nilikuwa mfanyakazi wa pale. Na chuki zilikuwa nyingi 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 nyingi, yani nimevumilia mno. The reason why nilikuwepo pale ilikuwa ni kwa ajili ya Diamond mwenyewe na Zuchu ambao ndo walikuwa back then close to me.
Pole sana.
Kwa hiyo mi siwezi kuishi sehemu ambayo iko hivyo, ni bora hiyo energy ninayoiweka kwenye hicho kitu nikae pembeni niweke katika kitu changu, kwa sababu believe cha kwako ni cha kwako tu.
Pole.
Hata yeye mwenyewe alianza na ndoto ambayo imefanya ndoto ile leo vijana wengi sana kufanya vitu vikubwa kwa ajili yake. Kwa hiyo ninachoona ni kwamba na mimi nina haki ya kufuata na kupambania ndoto zangu. Yeye mwenyewe sina tatizo lake na ninampenda sana kutoka moyoni, lakini watu wake wanaomzunguka most of them are snitches, wanapenda fitna. Amezungukwa na watu wanapenda fitna kupita kiasi, uchawa, umbea, maneno maneno. Sasa mi binadamu pia, unajua inachosha, alafu na elimu yangu.
Ulize maswali matatu. Swali la kwanza, kwa sababu tayari ulishagundua marehemu anakosa moja, mbili, tatu, lakini yule tayari yeye ameshafariki. Sasa ilikuwaje kwenda kumzungumza wakati mtu tayari ameshafariki? Hilo la kwanza. Swali la pili, tayari wewe unajua Nasi pamoja na Zuhura ni watu ambao wameonyesha ushirikiano, wanakupenda. Umeona eh? Ehe. Sasa nini sasa imefika mahali kwamba unatoa siri ambazo za pale ofisini, na maana tayari hapo unamwaibisha yule ambaye aliyekukubali na aliyekupenda. Lakini la tatu, swali ambalo nataka nikuulize pia, yote utanijibu kwa wakati mmoja, kwamba sababu ya chuki, je, labda inawezekana ni ukaribu wako wa Nasibu na Zuchu ya, au ambao wanaokuchukia, inawezekana ni hilo, ama uliwazidi mshahara?
Vyote naweza nikasema kuwazidi mshahara. Kuhusu marehemu niliulizwa, it was something ambayo walisema unakumbuka nini katika safari yako ya miaka 5 ya Wasafi.
Okay.
Hiyo moja. Pili, sijatoa siri. Mimi nilivyoacha hiyo kazi nilikaa kimya, nikaa nafanya mambo yangu. Baada ya hapo yule Juma Lokole ambacho wakaenda kuniattack, clip mbaya sana imefutwa. Ungeiona wewe mwenyewe ungejisikia vibaya sana. Ilikuwa ni bully, walikuwa wananibully, straight up bully, na vipande nafikiri vimesambaa kwenye mitandao ikiwemo YouTube. Kwa mimi nikareact, kwa nini wananibully wakati nimeamua mwenyewe kuacha kazi, contract yangu imeisha, sitaki kurenew. Kwa hiyo nisingeweza kukaa kimya kwa sababu waliwaaminisha watu kambaya, kamtukana, kamsema marehemu, vitu ambavyo ukiangalia clip yenyewe nzima haiko hivyo ambavyo yeye aliiweka. Walichofanya ni walikata vipande. Ehe, kwa hiyo mimi hilo swala la kuacha niliacha mwenyewe. Akaanza kusema oh, kafukuzwa kazi, nimeacha mwenyewe na niliambiwa njoo ofisini, acha sio mambo masirasira, nikasema sitaki, tafuteni mtu ambaye ataweza kufanya hicho kipindi. Nataka nitulize kichwa changu nifanye mambo yangu. Na hata mwanasheria wa ofisi anaitwa Frank, nilimwambia mkataba wangu umeisha, kuanzia leo nitaacha kuja. Kwa nini? Nimechoka, nataka kufanya mambo yangu, sita renew. Hiyo moja. Lakini swala la kusema unamzungumzia mtu ni marehemu amekufa, kwa nini mzungumzie? Mi kidogo nina mentality tofauti na Watanzania wengi walivyo. Nimeelezea uhalisia kipindi ambacho alivyokuwa hai alikuwa na ni swali ambalo niliulizwa na nafikiri sasa niliulizwa makusudi na mtu labda alitumwa kimitego ili warekodi wapate wanachokitaka watumie kama njia ya kuniattack.
Yes, sawa sawa.
Lakini mimi nilivyojibu, ukiona the whole clip ni tofauti na hizo clip zinazosambaa.
Safi kabisa.
Nilielezea uhalisia, nilimsifia na vile vile nilisema nitamkumbuka as a sister kwa sababu to me, tukiachana na mambo yote, to me she was a sister na ndio maana niliparticipate msiba mwanzo mwisho. Sijui hapo umenielewa.
Nimekuelewa kabisa.
Wanachofanya ni huyo Juma Lokole, kwa sababu ana chuki binafsi, kwa sababu ana mahusiano.
Kwa hiyo anatumia njia ile kwa muda mrefu sana kutumia personal attack. Ametumia chuki zake binafsi kushadadia swala na kulikuza na kama njia ya huyu tumwataki, kwa sababu sikiliza nikwambie, my sister, I'm not the only person ameacha kazi Wasafi. Zaidi ya watu 10 mwezi wa tano wameacha kazi Wasafi. Sijaona mtu akimfata mtu kumsema. Unasema natoa siri, zile sio siri, ule ni uhalisia Ambao ulianza baada ya wao kuniataki kutumia redio yao kuniongelea vibaya.
Uhalisia.
Na mimi sasa wale wale walioniongelea vibaya nikaja kuwajibu back. Ila Tanzania iko hivyo, wanaangalia tu Diva kasema nini, hawajaangalia chanzo. Chanzo niliulizwa safari yangu ya miaka 5 ya Wasafi, kipi nitakikumbuka, challenge nilizokutana nazo, uzuri wa pale, nani nampenda. Kwa walichofanya wao wakati mi naongea, walikata clip na walikata clip na kutengeneza ubaya, lakini clip zima yenyewe uhalisia haiko hivyo. Mbona nilimsifia nikasema she was a sister, nilikuwa nampenda, lakini nigundua she was a snake, lakini sikuwahi kuhesabu hivyo kwa vitu kwa sababu unapopoteza mtu unaacha mambo yake yote na una carry that she's a sister. To me she was a sister, ndio maana nilishughulika. Hata nilivyoenda msibani watu walikuwa wanashangaa kwa nini unakuja, alikuwa anakusema hivyo, but I was like, kwa hiyo walichofanya niliulizwa nikajibu vizuri na nilimsifia na niliongea uhalisia, nikamsifia na nika conclude. Mimi ninachofanya naeleza uhalisia, kama una mazuri nitasema, kulikuwa na baya nitasema, nika conclude na nilimsifia. Walichofanya ni kukata clip kwa ajili ya kusambaza ubaya. Nimewapa the test of their own medicine.
Turudi hata hao 10 wameondoka kwa sababu ya maneno ya pale ama wameondoka kwa sababu ya maslahi yao binafsi hayajakaa sawa kupitia kiofisi?
Wameondoka, what I know, kwa maslahi yao binafsi ambayo wao walikuwa wanaona the same issue ambazo mi na complain ndo iliwaondoa actually. Kwa hiyo it was more like hizo issue hizo kwamba you are working and you're not getting paid on time na unakuta wewe ni mtu mzima, you have responsibilities. Kwa hiyo issue kama mfano huyo Juma anasema Diva alikuwa na sponsors, nilikuwa na sponsors wa condom na kuna wateja nilikuwa nawaleta mwenyewe wanalipa kwenye interview milioni 1 dakika 10, nilikuwa nawaleta mwenyewe, umeelewa eh? Kwa hiyo yeye anatafuta njia za kuziba mapengo kwa sababu yeye ndo alianza kuharibu kwa kuniattack. Lakini pia mimi sasa hivi nimetimiza miaka 38, naangalia zaidi mbele kwa sababu umri wangu haurudi tena nyuma.
Ni kweli.
Kwa hiyo narekebisha vitu ambavyo sikuvifanya nyuma kwa sababu ya umaarufu. Nataka nivifanye mara tatu zaidi kwa sababu sirudi kuwa mtoto, ninaendelea kuwa mtu mzima. Siwezi kukaa nikaona watu wanaendelea vitu vingi halafu mimi naenda mdogo mdogo kwa sababu nina sehemu inanibana kikazi nao. Nitumie sasa energy ya umri wangu uliobaki kufanya jambo langu, kutengeneza mambo yangu.
Sawa sawa.
Sitafanya kazi kwenye TV, sitaki traditional media. Nataka nifanye biashara zangu, ni focus na mambo yangu ya mtandaoni, digital nini, maisha, kwa sababu ndio ulimwengu ulipo amia huko. Lakini kinachonishangaza wale wameondoka kama mimi, sababu nyingi zinafanana. Sijaona radio wala kipindi chochote kikiwa attack. Kwa hiyo ndio maana nikajibu na mimi walichokuwa wanafanya kwamba oh, watu walikuwa wanipendi, sawa, nimeondoka, sio nimefukuzwa. Alafu unasema nimefukuzwa, alafu kesho yake unasema kaondoka mwenyewe kisa interview, alikuwa anapokea hela sijui za interview kwa watu, which is not true. Interview ambazo zilikuwa zinahusu kibiashara nilikuwa na wadirect kwa dada anaitwa Eunice ambaye yuko upande wa sales. Watu walikuwa wanalipa kule ndio walikuwa wanafanya nao interview kibiashara. Interview za celebrities nyingi zilikuwa zinaendeshwa na Onesmo na mimi mwenyewe, watu ambao nilikuwa nawaleta, tulikuwa tunashirikiana. Hakuna mtu alikuwa anatoa hela unless mfano Prophet IPM alipenda mimi kumfanyia interview akasema you are genius, pale pale live alinipa 500,000 na mi niliigawa ile, nilijua kuna siku yataongewa, nilimpa DJ, jamani Prophet asante on air, nilimpa DJ, nilimpa Onesmo, nilimpa watu wa text, jamani tumepewa, sitaki, nimepewa sitaki kutumia peke yangu. Lakini sasa hivyo vitu haviwezi kuongelewa, vinatafutwa ubaya, utengenezewa ubaya. Na kwa nini wamefanya kampeni hiyo ya kunichafua? Waliamini naenda Crown, walisema tumchokoze, tumwattack, tumharibie ili asiende kufanya kazi sehemu nyingine, ili wale wafanya biashara wengine au makampuni mengine sio aenda kasema akataka kufanya kazi aone kwamba akikasirika anatoa siri za kampuni. The question is, umewahi kuniona naongea anything bad about Clouds?
Kwenye msiba wa Gardner, tiketi ya ndege go and return imelipwa na Clouds kuhusu mimi. Tulipofikia, usafiri, chakula mpaka narudi na walikuwa wamenikumbatia. Mimi pale nikifika Clouds I feel like I'm home, I'm safe. The way wamenitreat hapa, hata nilivyokuwa nipo Wasafi, nikiumwa napigiwa simu, "Unaendeleje mtoto wetu? Kuna nini unataka? Kuna nini?" Sasa to me that is a family, na niliondoka, wale ndo walikuwa wanastahili kukasirika kwa sababu wale wamenitengeneza mimi nasoma na nafundishwa kuwa mtangazaji pale, lakini wao wanaenda kutengeneza mazingira ambayo kwa mtu anayenijua anajua huu uongo wamemwanza mwenyewe. Sasa mimi huwa sikurupuki, mimi mkinianza mi namaliza kweli. Mimi naweza kupigana na Instagram nzima. Mimi niko hapa leo nilipo kwa sababu kujidefend na kujisimamia. Kwa siwezi kuacha eti mtu aharibu brand yangu kwa kutumia, kwa sababu ingekuwa labda Juma kana attack personal, ningedeal na yeye personal. Ameniattack kupitia kipindi cha radio na TV, media ya Wasafi, so I did the same, nimerespond the same na sijatoa siri. Kwa nikashangaa kwamba huyu sikuwahi kuwa na tatizo naye, hawa wote sikuwahi kuwa na matatizo nao, na kuna wengine nilikuwa ninawasaidia kwa sababu mimi nje ya mshahara na shughuli zangu, lakini kwa ajili ya uchawa wanaenda kusapoti chuki inayotengenezwa na mtu au makubaliano kwamba we should attack Diva. So the question was, kwa nini I'm being attacked? Mfano Hadija Mzee sikaondoka sijui Kiso karibu na Mbosso, mbona hawajamuattack? Why am I being attacked? Kwa vile ninavyoongelea, why am I being attacked?